Ofisi ya walimu, tenki la maji na matundu ya vyoo shule ya msingi Kisangura ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 9 mwezi wa 3 2023 na unatarajiwa kukamilika tarehe 10 mwezi wa 3 2023, ikiwa ni mpango wa serikali kuboresha miundombinu ya elimu. Mradi unajengwa kwa kutumia njia ya full contract kwa fedha za ufadhili kutoka Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW kupitia Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA katika mradi wa hifadhi na maendeleo wa mfumo wa ekolojia wa Serengeti. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la mradi wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa, ofisi ya walimu, tenki la maji na matundu ya vyoo shule ya msingi Kisangura ni kusaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani na kuboresha ufundishaji na ujifunzaji. Gharama ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa, ofisi ya walimu, tenki la maji na matundu ya vyoo katika shule ya msingi Kisangura ni sehemu ya utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya elimu katika wilaya ya Serengeti, ikiwemo ujenzi wa madarasa 10, ofisi 5 za walimu, nyumba 10 za walimu, matenki ya maji na matundu ya vyoo ambayo inagharimu kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 535 laki 581 738 na senti 51. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 97 614,950 zinatumika katika utekelezaji wa mradi huu. Kazi zilizofanyika hadi sasa, kazi zilizofanyika ni pamoja na kujenga msingi kwa 100%, kujenga nguzo zote katika sakafu ya chini na ya kwanza kwa 100%, pamoja na kuweka slab kwenye sakafu ya chini 100%, kujenga kuta za ndani na za nje kwa 100%, kupiga ripu ndani na nje kwa 100%, kufunga mifumo ya umeme na maji kwa 100%, kupaka rangi kwa 100%, kuweka madirisha na milango kwa 100%, kuweka vigae vya sakafu kwa 100%. Aidha, mpaka sasa mradi huu upo katika hatua ya kumalizia kazi za nje na kufanya usafi. Mpaka sasa kazi ya utekelezaji wa mradi huu imekamilika kwa 98%.
Kwa ajili ya wananchi mbalimbali na kupata elimu, lakini pia sambamba na hilo
Kupata elimu na hilo, tunao wanaklabu ya wapinga rushwa ambao wataonyesha shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na klabu. Kwa hiyo karibuni sana kwa ajili ya kukagua shughuli za klabu.
Tambulishe, mnafanya shughuli gani? Au
Kwa majina naitwa Samuel Mariko Ngai. Mimi ni mwenyekiti wa klabu ya wapinga rushwa. Tunazuia rushwa
mwenyekiti, klabu yenu ina wanachama ngapi?
58.
68.
Ndio.
Mnafanya shughuli gani kubwa?
Shughuli kubwa ni kuelimisha jamii kuhusu adui rushwa. Ndio.
Naweza ukatuambia madhara yote yatokanayo japo mawili?
Kupunguza mapato ya serikali, nchi kukosa uwekezaji.
Asante. Una lolote jingine la kutuambia? Kuwa mnapewa mafunzo yoyote yale? Mnafundishwa kuhusu masuala ya rushwa?
Ndio.
Mnafundishwa na nani?
Mwalimu mlezi wa klabu.
Na mwalimu mlezi wa klabu
Ndio.
anaitwa nani?
Mwalimu Zakaria. Kwa sababu rushwa akiwepo katika nchi yetu, maendeleo hayatasonga mbele.
Asante. Mwanzo ulikuja mwoga, lakini vitu vizuri. Kwa hiyo subiri nikupe cheni ya juice kwanza. Asante sana.
Pambano dhidi ya rushwa oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumetembelea klabu yetu ya rushwa kwa dhati kabisa. Mwenge Uhuru umejiridhisha juu ya kasi kubwa na kazi nzuri ambayo inafanywa na wenzetu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa yenye lengo na nia ya kuwajengea uwezo vijana na wanafunzi wetu. Tunaamini kwa namna hii tunajenga vijana imara, vijana wazalendo ambao wataenda kuwa walimu wazuri kabisa katika kufikisha ujumbe unaohusiana na rushwa. Kama ambavyo umesema, rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo. Palipo na rushwa ndio chanzo cha miradi mibovu ya maendeleo. Lakini kama itoshi, rushwa husababisha Wananchi kuweza kuchukia serikali yao pamoja na kazi kubwa na kazi nzuri ambayo inaendelea kufanywa. Kwa dhati kabisa, ndugu wanafunzi, wana klabu, wana TAKUKURU, tunapongeza kwa kazi kubwa na kazi nzuri. Wanafunzi wetu makofi kwa TAKUKURU. Muendelee kuwa wadau na walimu wazuri wakati mkiwa shule na mkiwa nyumbani, mwelimishe jamii kuhusiana na kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa. Mwisho nimalizie kwa kusema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Hivyo kila Mtanzania ana wajibu wa kuendeleza mapambano dhidi ya adui rushwa nchini, kwani Tanzania bila rushwa inawezekana. Hongereni sana, tunawashukuru sana na klabu, makofi mengi sana kwenu. Asanteni sana.
Mwaka 2023, ndugu Abdalla Shaibu Kaimu.
Kauli mbiu:
Tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa.
Ya watoto 58.
58. Klabu yenu imeanzishwa lini?
Mwezi tarehe
Tuendelee.
Mwezi wa 3 tarehe 26 Mwaka 2025.
Mwaka gani? 2025. Klabu yenu sana inajishughulisha na nini kwa upande wa shule?
Uhifadhi wa mazingira.
Tayari mmefanya program zipi zinazohusiana na uhifadhi wa mazingira tangia kuanzishwa kwa klabu?
Kupanda miti.
Miti mingapi? Miti aina gani?
600.
Miti 600. Miti aina gani? Mchanganuo?
Kuna acacia, kuna jacaranda, zisidio.
Ndio hiyo sio? Miti mmeshirikia, mbona nasikia miti mingi ambayo mmepanda imekufa? Kwa nini imekufa?
Hapa ni Jaffa.
Jaffa iko wapi?
Ipo katika maeneo ya shule.
Maeneo gani?
Shule nzima.
Asante, tunashukuru sana.
Dr. Hussein Ali Mwinyi oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya oye! Elimu safi. Asante Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, wajumbe wa kamati ya usalama wilaya, ndugu viongozi mbalimbali wa chama na serikali mliopo, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi mtendaji, waheshimiwa sana madiwani, wananchi wapendwa sana, mabibi na mabwana, toshe kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kabla sijaendelea na majumuisho, natambua yupo mwenyekiti wa madiwani ambaye ni mwenyekiti wetu wa halmashauri. Kwa sababu na nyinyi mmeplay part katika usimamizi wa miradi hii, naomba angalau kwa dakika moja usalimie, baadaye niendelee na utaratibu wa majumuisho.
Mwenge oye! Mwenge Uhuru oye! Kisangura oye! Kiongozi wa mbio za Mwenge oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Taifa 2023, nilikuwa napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa miradi mbalimbali ambayo umeikagua. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, nilikuwa napenda kuchukua nafasi hii kutambua viongozi wote ambao umeambatana nao, lakini pia nitambue uwepo wetu wa wilaya ya Serengeti, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Serengeti pamoja na viongozi wote. Mheshimiwa kiongozi wa Mwenge wa Uhuru, niseme tu ya kwamba kwa vile muda wangu ni mchache sana, lakini kwa napenda kutoa shukrani za dhati kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika Serengeti yetu. Katika maeneo haya machache ambayo umeyapitia na kushuhudia miradi mikubwa ambayo imetekelezwa. Hii ni sehemu tu, lakini iko miradi mingi ambayo imetekelezwa katika halmashauri yetu na katika wilaya yetu hii. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuchukua salamu hizi kwamba usichukue kwa niaba ya halmashauri kumpelekea rais wetu, na kwamba tunaendelea kumuunga mkono katika jitihada zake za kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuja si Serengeti tu bali katika taifa zima la Tanzania. Na nipende kutoa wito katika wananchi wote ambao wamefika hapa wa wilaya yetu, hakikisha kwamba tunaisimamia barabara, lakini pia inakamilika vizuri sawasawa na jinsi ambavyo imependekezwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, nikushukuru sana kwa nafasi na niseme karibu Serengeti, lakini pia Mungu akujalie katika safari yako yote.
Makofi mengi sana kwa mwenyekiti wa halmashauri. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi!
Zaidi, lakini pia tutangulize maslahi mapana ya taifa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na miradi mingi ambayo tumeitembelea ipo zaidi kwa kandarasi, lakini washauri ndugu zangu katika negotiation ambazo tunazifanya, tufanye negotiation win-win situation, negotiation ambazo zitakuwa na tija na afya na zionekane thamani na uhalisia wa fedha ambayo inatumika. Kwa dhati nikiri, miradi hii imetumia fedha nyingi sana, ni zaidi ya bilioni 5 ambazo zimetumika kwa ujumla wake. Manake tuhakikishe katika utumizi wa fedha hizo kuwe na tija na afya kwa upande wa majengo na miradi yetu ambayo tunajenga. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepitia baadhi ya madarasa ambayo yamejengwa kwa fedha ya mama kwa dhati kabisa mpaka shilingi milioni 22 darasa limekamilika, lipo standard mpaka furniture, kila kitu limekamilika. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunatumia kandarasi, tuangalie namna ya kutumia kandarasi, tufanye negotiation vizuri ili mradi wetu wa kiwango cha fedha na thamani ionekane kutokana na miradi yetu ambayo tunaifanya. Kutumia kandarasi sio sababu ya kwamba liwe fichio, fedha nyingine ziende mifukoni kwetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa nisisitize tuendelee kusimamia kwa dhati kabisa, na wataalamu wetu wakati mwingine ni wajanja wajanja. Pale tukikagua dokumenti zote zipo, unaweza ukajiridhisha kupitia nyaraka, lakini kwa ndani zaidi lazima tuende, tengia mkataba unatangazwa, tengia tenda inatangazwa, tuanzie kule. Lazima tuokoe fedha, iwe ya ndani iwe ya nje. Lengo ni kuwasaidia Watanzania kufikia maendeleo ambayo tunahitaji. Alafu naye madarasa yetu ambayo tunajenga pia tuangalie viwango na ubora, tusiondoe njiani. Viko vitu vya msingi ambavyo kwa dhati kabisa lazima tuviweke kwa level ambayo vinatakiwa viwekwe. Na mimi tumetoa maelekezo ikiwa ni pamoja na uwekaji wa PVC, tumetoa maelekezo ikiwa ni pamoja na marekebisho kwenye madirisha, tumetoa maelekezo loki ambazo zimetumika kwa madirisha tubadilishe, tuweke loki ambazo zina ubora na viwango, sambamba na upakaji wa rangi pamoja na finishing tuzingatie pia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusemayo itoshe kwa namna na level ambayo mradi umefikia. Mwenge wa Uhuru umeridhia uwekaji wa jiwe la msingi, lakini niliyosema lazima tuzingatie, tutangulize maslahi mapana ya taifa. Asante sana.